Mstari wa 21. Kama uko hapo, fungua simu yako tafadhali. That gadget that you are using, open it and open it kindly with a willing heart. Enda pale kwa share, kuna button iko hapo imeandikwa share. Nataka ushike hiyo button. Amen. Haria wendaga nginye, aria muhoyagira, wale huwa unaniombea, nasema naomba pastor siku moja akafika mahali fulani. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Unasikia vile anasema? Unasikia vile anasema? Haria wendaga nginye, mahali unataka nifike. Kuna wale wanasema pastor na kuombea ufike mahali fulani. Ngai nĩakanginyia ho. Mungu atanifikisha. Pia wewe ukiwa umejaza hiyo pengo, wakati tunahubiri, kubali kushare mahubiri. Amen. In Jesus name. Na itakuwa jambo la baraka sana. Danieli 2 mstari wa 21. Wale tuliokuwa nao siku ya jana na wamekuja hapa ndiposa tuendelee. Opening the server part 2. Andika hivyo. Amen. Nimepokea. Irene Evans, nimepokea. I have received. Nimepokea kwa mikono miwili. Amen. Nimepokea kwa mikono miwili. Nimepokea kwa mikono miwili. In Jesus name. Asante kwa sababu ya maombi hayo. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Bwana kwa yale mambo anazidi kutenda katika maisha yangu. Nimeuona mkono wa Bwana ukinikatia na kulifanyia njia. Amen. Kuna mahali tunaenda, na hii mwaka tutakapokuwa tunamaliza kujenga kanisa. Listen to this word. Wakati tutakapokuwa tunamaliza kujenga hiyo kanisa, hiyo kanisa hatutaenda miezi 6 kabla watu hawajakosa mahali pa kuketi, na tuko na nyinyi hapa. Yule Mungu ambaye hunena na ndoto, yule Mungu ambaye hunena na maono, amenenea watu kadhaa katika madhabahu hii, na hiyo ripoti huyu ameleta hawajuani na huyu, huyu ameleta hawajuani na huyu. The pure report from heaven. And not they will not be just followers. Hawatakuwa tu wafuasi wa Pastor Kiongo, watakuwa ni watu ambao wamekata kauli ya kuishi na utakatifu na kubadilisha njia zao na kutenda kama vile Bwana anavyonuia watakatifu wake na wakaishi. Amen. Mimi huwa sipuuzi. Mungu amenenea watu watatu na hizi zile ripoti wameleta, the same same report from different people, hata hawajuani. Hata nilikuwa nauliza mtu fulani, unajua fulani? Na niambia hapana, namuonaga kwa kanisa, hata hatujawahi kusalimiana. Mwingine tena nikamuuliza, hawajuani. The pure report from heaven, and I receive it. Pia wewe ninakuombea the pure report from heaven in Jesus mighty name. Ile mahubiri tulihubiri pale Kameme Sunday, na hatukuwa na enough time, hatukuweza kufika pale ambapo neno la Bwana lilikuwa na uzani na uzito mkubwa. Wale walisikiliza Kameme on Sunday, limefungua milango mingi sana. Woi. Na wale huwa mnashare zile clips zinazunguka huko, continue kufanya hivyo. Endelea kuziweka kwa status zako kwa WhatsApp. Wacha ukweli ujulikane. Endelea kushare kwa Facebook yako. Wacha ukweli ujulikane. And if you need those clips, you have my number. Just text me on my WhatsApp number. I am going to forward it to you. Ni mingi sana. Zimekusanyika, ni mingi sana. Continue sharing. Wacha hiyo milango ifunguke. We have been praying for a long time. Siku gani itafika tusimame na tuhubiri ukweli? Wakati ndio sasa. Wakati ndio sasa. Wakati sio kesho. Wakati si.
Wakati ndio sasa, na tunaenda mahali Pillars of Heart Worldwide Church, tumetoka mbali sana, na sasa nyota yetu inaanza kung'aa. Rĩu nĩ hĩndĩ njata itũ ĩcangararĩte, na njata ya mũtungatĩri yacangarara. Nyota ya mchungaji inapong'aa ni nyota ya kanisa mzima inapong'aa. Amen. Opening server part 2. Maandiko inasema hivi, tuliwaachia mahali tuliona Danieli alienda katika magoti na akaomba. Alipoomba, God opened the server. Amen. God opened the server. At the moment alifungua server, ile ndoto mfalme Nebukadneza aliyokuwa ameiota ikawekwa ndani ya Danieli, akawa sasa Danieli ako full loaded. Ninaomba mapepo yote ambayo yamekuwa yakitawala juu ya maisha yako, maroho ya kila aina ambayo yamekuwa yakitawala, jina la Bwana litukuzwe juu ya familia ya kwenu. Sasa wewe, you are one of those people ambao Bwana Mungu wa mbinguni anataka kuwafanya wakuwe loaded, na hiyo mapepo itatii, hiyo mapepo itatii. Nĩmũkũigua ũhoro, hiyo mapepo itatii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. 21 inasema, wale wamekuja saa hii ni Danieli 2 mstari wa 21. Maandiko inasema yeye hubadili majira na nyakati. Sikiliza, ni nini kinatufanya tuombe? Maana tumekuwa na majira magumu, na tunapokubaliana hivi watu wengi watatia muhuri. Keti waje Stella Wambui, mimi najua watu wengi wakitia muhuri watasema ndio, nimekuwa na majira magumu sana katika maisha yangu, katika kazi yangu nimekuwa na majira magumu. Kwa nini? Nimefanya kazi lakini sina mapato. Nilikwambia ni kufanya kazi kama nguruwe, lakini mazao unapata kama sigiriri. Sigiriri inaitwa namna gani na Kiswahili? Shauri yake vile inaitwa. Wewe unaona unafanya kazi kama ndovu, si nguruwe hata. Unafanya kazi kama ndovu, lakini wakati wa kuvuna unavuna kama sigiriri. Yaani kuvuna, sijui kama unaonaga sigiriri haiwezi beba kitu kubwa. Ona thigiri ndĩngĩkua kĩenyũ kĩa ngima, haiwezi beba. Inabeba ka kitu kama hii. Hata hii ni mzito. Unaona hii? Hata hii ni mzito sana sigiriri kubeba. Hayo maisha umeishi, working like elephant, you leap like an ant, tumeikemea katika jina la Yesu Kristo. Wakati ambapo sava inafunguliwa, yeye mwenye kujibu anakujibu, ndio unapata mazao kama chungu. Sema nimekataa. Umekuwa ukifanya kazi kama ndovu kule Marekani usiku na mchana 24 hours. Hata leo saa hii ni usiku, uko kazi. Mchana ulikuwa kazi, unapumzikaga tu wakati wa maternity leave. Wewe ni mzee, unapumzikaga wakati wewe usikii mzuri mwili. Hiyo tumekataa. Hautafanya kazi ngumu kama ndovu, na mapato yako na mavuno yako utapata mavuno madogo. When the servers of heaven inafunguka. Amen. Wakati hiyo sava inafunguka, mimi natangaza hivi katika jina la Yesu Kristo, utafanya kazi kidogo na mshahara mwingi. Haya, Grace Kim, are you getting? Neville Kips, Viera Mombi. Na hiyo vitu yote kesho ndio tunamaliza hiyo mambo. Hiyo ndio kesho ndio tunamaliza hiyo mambo. Jina Bwana litukuzwe. Tomorrow is the third day. Hiyo mambo yote tunaiweka chini ya miguu yetu in Jesus name. Maandiko inasema yeye, imesema 21, yeye hubadili majira na nyakati. Ni yeye anayebadili majira na nyakati. Yale majira umekuwa nayo magumu, yale majira umekuwa nayo ambayo yamekulemea, umekuwa na wakati mzito, natangaza katika jina la Yesu Kristo, Kuna Mungu abadilishia majira. Majira ya kifo inabadilishwa na majira ya kuishi hai. Majira ya kulia inabadilishwa na majira ya kucheka. Natangaza majira yote mabaya ambayo umekuwa nayo katika maisha yako na yakabadilishwe wakati saba zinapofunguka katika jina la Yesu Kristo. Am I talking? Are you learning something? Hallelujah. Kama unashika niambie ninapata. Kama unasaidika andika pastor, hiyo ni kweli. Ni vizuri we communicate. It is good. We communicate. It is good. We receive it. It is good when you say amen. Devil, you are defeated. Tumejua njia zako. Hautatuuzia sera zako. Sera zako hatununui. Sera za kusema kwa kweli mama hakufanikiwa sitafanikiwa, baba hakufanikiwa sitafanikiwa. Hizo sera za kusema huyu mtoto wangu anakaa kama baba yake, hii jina ni ya babu yake, wanakunywa tu kama babu yake, mimi hata sio hiyo sera sinunui. I am not of that line. I am not of that class. I belong to another class. Hello? Jina la Bwana litukuzwe. Ni lazima ujue kuna tofauti ya kuku na mwewe. Usiishi maisha ya mwewe, usiishi maisha ya kuku na wewe ni kunguru. Kuku anakaa kwa nyumba, kuku analishwa, kunguru anajilisha, kunguru anapaa hewani, kunguru anaishi kwenye viota. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna watu walibadilisha maisha yao, wakaishi maisha ya kikunguru, wakaishi maisha ya kuku, ya kufugwa, ya kufungiwa, limitation. Maji unakunywa na masaa, chakula unakula na masaa, baraka unapata na masaa. Ishi maisha ya kunguru. You can go anywhere. Kiambu kukikosa chakula, uko na mabawa, unaweza amburuka uende mpaka Nairobi, uende mpaka kwenye vichinjio vya nyama. Wakati wanaziweka kwenye gari unapita nazo. Be a man of opportunity, be a woman of opportunity. Jina la Bwana litukuzwe. Ishi maisha ya ufanikiwa wakati sava inapofunguka. Can somebody say amen? Hallelujah. Usiishi maisha ya kuku. Wewe ni wa kufugwa. Ukimwaga maji unaweza kufa na kiu, na si maji hakuna, maana mtu mwenye kukupa maji hayuko. Ishi maisha ya uhuru katika Kristo. Ishi maisha ya uhuru katika Mungu. Na yale mambo yote ninayokuambia hautayapata mahali pengine, utayapata kwenye magoti, maana magoti ndiyo funguo ya kufungua sava ya mbinguni. Haya, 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 haya. I don't know if you are getting this one. Oh yes. Sijui kama unafahamu Adan al-Fasil. Nataka ushike maneno haya, maana hili neno kuna watajiri ninafanya hapa. Neno hili linaandaa matajiri. Neno hili linaandaa wakubwa. Neno hili linaandaa safari za ndege. Neno hili linaandaa manyumba makubwa. Neno hili linaandaa mashamba. Neno hili linaandaa ndoa. Neno hili linaandaa mambo ambayo haujawahi kuyaona na macho yako. Haya. Can somebody say hallelujah? Mkulima moja aliyekuwa mfugaji wa kuku, amen, akiokota mayai, akizunguka zunguka kwenye shamba lake, maana alikuwa na kuku wengi, akapata yai moja katika shamba. Kaangalia lile yai, akaona hili yai ni yai moja la kuku zangu. Akaenda naye, kumbe yai ilikuwa imetoka kwenye kiota cha kunguru. Haleluya. Sema amen. Alipobeba lile yai akaenda naye mpaka kwenye boma, na ikafika wakati wa kuandalia kuku mayai, ndiposa alalie Aague vifaranga. Akaenda akaweka mayai ya kuku na akachanganya na lile moja alilokota kwenye shamba. Halo? Na kwa sababu ni siku 21 zinapotumia, ndiposa mayai yaweze kuagua. Kuagua ni ule mpasuko. Najua watu wengi hapa sio mdomo sao si Kiswahili. Kuna mtu nikisema kuagua hatafahamu. Kuagua ni zile siku 21 za kuku kuyalalia mayai yaanze kupasuka na vifaranga vitoke ndani. Hiyo ndio inaitwa kuagua. Amen. Maandiko inasema hivi, si maandiko hapo, ni mimi, ni hadithi. Biblia iliniingia kwa kichwa mpaka kitu yote mimi nasemanga maandiko inasema. Munisamehe, sikupenda kwangu. Ona nyumba ngoraga njugĩte atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, na nĩ cai ndĩrekĩrĩrwo. Na sikupenda, yani hiyo ni kitu iliingia tu kwa akili. Niĩ ngoraga njugire maandĩko marauga atĩrĩrĩ. Mpaka watu unichekelea. Bwana asifiwe sana. Kila wakati mimi ona, no ndue gwĩtia cai nyũmba kana maĩ njuge maandĩko marauga atĩrĩrĩ. Rĩu ona nĩmamenyire. Rĩu mũtumia wakwa nake aigua ndauga maandĩko marauga atĩrĩrĩ, akanjĩra ngũhe maĩ. Bwana asifiwe. So vifaranga vile vikaaguliwa na vile vifaranga vikaanza kukua kama vifaranga tu vya kawaida, vikawa vikubwa, lakini katika vile vifaranga kukawa kuna mwewe, kukawa kuna mtoto wa kunguru. Na alipokuwa mkubwa, siku moja wakiwa nje, mama yao anawatafutia chakula. Haleluya! Kile kifaranga cha kunguru kikaona kunguru imepita mara ya kwanza, imepita mara ya pili, na ikasimama kwenye anga na ikaanza kupapanua mabawa yake, ikaanza kusimama ikicheza cheza. Haleluya! All of a sudden kifaranga ikawa connected, ikaanza kuaburusha mabawa yake, ikaaburusha upande wa kwanza, ikaaburusha upande wa pili, ikaanza kuruka na ikaona ya kwamba inaweza paa. Ikatangazia wale vifaranga wengine, ikawaambia ya kwamba I don't belong to this kingdom. Praise the name of the Lord. Kingdom yangu sio ya kuketi hapa. Kingdom yangu sio ya kutafutiwa. Kingdom yangu ni ya kujitafutia. Mara moja ikapanda hewani na ikaanza kubaburuka na mabawa, na ikatoka katika ufalme wa kufungwa ikaingia katika ufalme wa kufunguliwa. Kuna watu wengi tuko nao hapa, kwa sababu ya sava yao kufunga miaka mingi, wameishi maisha isiyo yao, wanaishi katika ndoa zisio zao, hazina furaha, kila mara ni vita, matusi. Mungu aliyeanzilisha ndoa, hakuna mahali alianzilisha matusi, hakuna mahali alianzilisha vita. Halo, natangaza imani, natangaza peace. I declare peace unto your family and to your marriage, to your places of work. Hawezi unafanya kazi kwa mikono yako, unapigiwa kazi na Waiguru kila siku, kila jioni, taria taria, kazi yote imefanya, yani mpaka wewe unaishi maisha ya kilio. Nataka tufungue sava, sava ya amani, sava ya furaha, sava ya mafanikio, sava ya kucheka na kufurahi. Sava, we are opening heaven server in Jesus mighty name. Na ndiposa inasema hapa mahali tunaendelea kusoma, huwapa hekima na wenye hekima. Unasikiliza, anasema hivi 21 pale inasema majira na nyakati huzuru wafalme na kuwakamilisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Sikiliza, Yale yote ambaye Mungu huyakabidhi wale wanapiga magoti na kufungua saba, anawakabidhi wafalme. Haleluya! Ufalme anawakabidhi wenye busara busara, anawapa wenye hekima hekima. Natangaza hapa kuna wenye hekima ambao wameishi maisha ya kufinyiliwa. Sasa wakati saba inapofunguka, Mrs. Bishop BK, Mrs. Bishop BK, Counselor Elizabeth Kang'ethe, salimia askofu wangu sana BK. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna watu wameishi maisha isiyo ya busara na wao ni wenye busara. Kwa magoti, kwa Danieli kupiga magoti, haya mambo yote yakapatikana. Kwa hivyo kuna mambo tu yanangoja tumalize maombi, yatatetemeka, yatavunjika, yatachomeka, yatang'oa nanga, yatakuondokea, because the server of heaven, once it opens, kila pepo linatii. Na walioshika mapanga, Arioku aliyetumwa na panga akatumaliza, kwa sababu kunao waliotutangulia wakashindwa kufafanua ndoto. Hawajui Mungu tunayemwabudu, hawajui Mungu tunayemwabudu. Dada zako walijaribu sana, leo hii natangaza utafanikiwa, utawaokoa katika kuangamia, utawaokoa katika kuteseka, utawaokoa katika kukosa pesa. You know why? Danieli aliwaokoa wote because alipopiga magoti mbingu lilinena, sava ilifunguka. Can somebody say hallelujah? Haya, si mtu mmoja tu aseme hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Sijui kama unafahamu, this is the second day. Kama umekuja leo haukuwa jana, enda pale kwa kanisa urudie mahubiri ya jana, serving opening the saver part 1. Urudie mahubiri ya jana asubuhi, jana mchana, ndiposa sasa utakuja uconnect na hii, ama usikilize hii tena, utaenda usikilize hii, utaconnect na wale tulikuwa na wao hawakukuja, watakuja kurudia, they will connect. Kuna nguvu katika maombi, isipokuwa tu watu wanacheza na mchezo, wanaomba na mchezo. You have to pray without ceasing. Ni wangapi leo tuko katika meli moja bado tumefunga ama wamesikia wamehisi njaa? Let me see. Hebu nione kwa ishara ya mkono wale tulianzia safari jana, kama leo tuko pamoja, ama wengine wamesukumwa na njaa. Hello? Amen. Unajua mimi nakwambiaga ukiwa pande hiyo, wewe una bahati, unaniona nikiwa mkubwa. Mimi naonaga tu mtu tudogo tu. Ndio mimi nasemaga ueseme amen, ndiposa nijue uko hapa. Atukuzwe Bwana. Wale mko YouTube, sema amen katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In Jesus name. 7, saba ya mbinguni inafunguka. Jana tulifungua na tuka access. Jina la Bwana litukuzwe. Asifiwe Mesia. Jana tulifungua na tu access. Leo tumeona baada ya kufanyika hiyo yote, ni nini kinafanyika? Ni kushukuru Mungu. Ndiposa mstari wa 20 Danieli alianza kushukuru Mungu. Kuna watu hata sava ikifunguliwa, they have got no opportunity to say thank you to the Lord. Muthoni wa Mogo, are you getting? Dorcas wa Rish Joseph, are you getting this one? Viera Mobi, mimi nanena na watu ambao nataka wasikie hili neno na lizame ndani ya mioyo yao. Nilikwambia sio kila siku kila wakati kuwekelewa mikono na kuambiwa barika barika kulisiva. Hiyo tulikataa, hiyo tulikataa. Hakuna mahali Danieli alienda kuambia baraka barika kulisiva. Hakuna kitu kama hiyo. Ni yeye mwenyewe aliambia wenzake, lazima twende kwa magoti, lazima tupige magoti, lazima tuombe. Baraka baraka kulisiva, hiyo ni upuzi na ni bure kabisa. Hiyo sio injili ya siku hizi tunazoishi. Pana hiyo. Lazima upige magoti, utoe jasho, omba, lilia Bwana.
Wenda kũrĩrarĩra, wenda kũgaragara garagara kũu boro-inĩ. Si matajiri hawako, si wameenda kazi? Basi piga magoti hapo, omba. Enda kwa room ile unalala, hakuna kamera. Enda uombe huko mpaka ukitaka kuomba saa ngapi uombe. Usifikiri ku open server it is not a joke. Server inafunguliwa na watu wako serious. Inafunguliwa na watu hawataki mchezo. Hakuna mtu mzuri akijiombea kama wewe. Ni wewe unajua shida zako. Hata ukinielezea hauwezi nielezea zote. May the name of the Lord be glorified. Even though you open that server, praise the name of the Lord, it is not an easy job to go and kneel down. It is not an easy task. You have to pray and pray and pray and pray and pray without ceasing. Ukianza kunielezea shida zako nikuombee, utanielezea, utaweka audio ya masaa 16. What about ukipiga magoti? Hiyo wakati ulikuwa unaweka audio ya 16 hours, you go down to the knees, you start opening the server of heaven. Haiya. Mahitaji yako ni wewe unayajua, unayafahamu, na mwenye kutimiza sio pastor, sio nabii, sio prophetess, sio prophetess. Uh-uh. Yule ambaye anatimiza ni Baba ambaye server iko kwake. Na hapo ndipo nikakwambia, in the days that we are living in, Wakristo tumekuwa lazy Christians. We are using brokers. Na madhabahu kitambaa yake iliraruka. Ile kitu nafanya mimi ni uniambie tu kitu kidogo. Pastor, naomba unisaidie tuombee kazi. Naomba unisaidie tuombee njia hii, inaonekana imefunga. Ninaomba pastor, naomba tuombe pamoja. Yes, tutasirikisha kwenye maombi. The very easy, the very powerful person to open heaven server ni wewe. Unaweza tuma hata mtu prayer partner umutume. Aende sema, Bwana, ninaomba ukumbuke Grace Kim. Kumbuka Quincy Kim na kazi. Huyo mzee wake natakaga kuwa mzee wangu. Amaligaga na huyo mzee. Nataka huyo mzee wake natakaga akuwe mzee wangu. Amen. You are the true person. You are the true prophet of your own life. Go deeper into prayers so that you can be able to open the servers of heaven. Rikayanda baboshike. So that you can be able to open the servers of heaven. Hello? Hello? Hallelujah. Are you getting? Is it sinking? True or false? Najua mimi nasema kitu mnachekaga. Na mimi nasema na mimi huwa nasema ukweli. When I say thing you keep on chekaring. Eh? Mimi naongea kweli. Kweli kama si kweli. Hallelujah. Ni wangapi wanasaidika? Najua ni vizuri pia tufahamu. Ni wangapi tuko hapo tunasaidika? How many of you? How many of you are benefiting through the word of God? Ni wangapi wanasaidika na neno la Bwana? How many? Can I see? Yes.
Am I teaching? Emma Mwangi, God bless you. Hey, ndio kabisa. Inasema hivi, yeye 22, yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri. Sasa hapo ndipo niko. Yale mambo yote ya fumbo na ya siri, when you pray, he opens, he reveals. Jina la Bwana litukuzwe sana. Yeye hufumbua mambo ya siri. Kwa nini Danieli anasema? Kwa sababu siri hii ambayo amefunuliwa, kulikuwa na magician, kulikuwa na magavana, kulikuwa na sorcerers. Wengine wanaitwa aje? Nimekupatia kazi, uende usome Danieli 2 uanzie 1, ndiposa ujue vile nasema. Wakaitwa wengi sana, lakini kwa sababu hawakuwa wanajua ukweli, hawakuwa wanajua njia ya ku-open server, walidanganya mfalme. Uende usome utapata kule watu wengi wamepotelea. Wewe unaachanga power and authority katika magoti yako. Unatoka hapa unaenda rugaruga kwa kanyumba kama tope, unakalishwa kiti. Unaulizwa Wanjiru ni nani? Kuli naye kuli nini? Huyo Wanjiru, kuna wakati mlikuwa marafiki sana. Unasema ndio mtumishi. Ndio mtumishi. Kuna wakati tulikuwa marafiki sana, hata alikuwa anakuja analala kwangu, alafu anaenda. Kuna siku moja uliamka ukakosa pesa kwa hiyo nyumba. Mtumishi unasema pesa. Hata sio pesa, ni madolari. Kwani network inaleta shida? Haleluya. Mtumishi unasema pesa. Hata sio pesa, ni madolari. Hiyo pesa ndio ilitumika. Kila mzee mnakipatana na yeye, mnaenda siku 3 mnakosana. Ni kweli ama ni rogo? Ni kweli mtu wa Mungu, unaniona mpaka matubo ndani. Hiyo ni kweli mtumishi, unaniona mpaka kwenye matubo yangu ndani. Hii wiki ulikuwa umehara. Oi, mtumishi wa Mungu, hata saa hii naomba tu nipe dakika moja, nina hara nikuje. Naona Mungu hadanganyagi. Naona we? Naona we? Naona we? Huku kwina thina. Unaona wewe? Hapa iko shida. Waliitwa wote. Nebukadneza akajua wamenizoea. Walizoea kumwambia hivyo Nebukadneza. Sasa akakuwa mkali kwao, akawaambia niliota. Enda soma na usikatae kusoma, kesho nitakuuliza swali. Enda soma Daniel chapter number 2 uanzie 1. Mimi nilianzia mahali nilikuwa nataka kuanzia kwa sababu hapo ndipo ufunuo wangu ulikuwa. Na hapo ndipo lile neno nilikuwa nataka rahisi kutatu lilikuwa. Atukuzwe Bwana. Praise the Lord. Nebukadneza akajua amenizoea, but there was only one man called Daniel ambaye hakuwa kwenye ile karamu ya maudanganyo, na aliposikia kumetolewa kifo, kaambia Arioku, this is an easy thing, nipeleke kwa huyo mfalme, enda umwambie nina uwezo wa kutafakari ndoto yake, anipe tu siku niende mbele za Bwana, nitaleta majibu ya ile ndoto ameota. It happened. Alipokwenda katika magoti akawaambia nduguze na tuombe. Sava ilifunguka ama haikufunguka? Mbona haikuwafungukia wale wengine? Kile kimezuia sava zetu kutofunguka kwa sababu tunaomba na mchezo, tunaomba na doubt, tunaomba na kujichanganya. Amesema mstari wa 22, yeye hufunua mambo ya fumbo ya na siri. Yale yote yamekuwa mafumbo. Umejaribu maswali, majibu umekosa. Yamekuwa ni mafumbo katika familia yenu, yamekuwa ni mafumbo Katika maisha yako yamekuwa ni mafumbo katika zile mambo zote unafanya each and every time, each and every day, yamekuwa ni mafumbo yasiyo na faida. Sasa nimekuambia sava inapofunguka, yeye anakufumbulia mafumbo yaliyofichwa, and that's why we are praying. Ni kwa nini ulikuwa na ndoto zikakwama? Kwa nini ulikuwa na maono ikakwama? Kwa nini ulianza mjengo ikakwama? Kwa nini? Sasa nataka hayo mafumbo tukafunuliwa na Mwenyezi Mungu. Yes. Na bado kuna watu watafunuliwa, na wengine wale wanaombaomba na mchezo, wale wanaombaomba na mzaha, unaomba na doubt, utabaki hapo, wengine wakifunguliwa. So it is your high time. Kama umekuja leo, we are fasting for 3 days. Kama ulikuja leo, utaanzia leo mpaka utamaliza siku 3. Kama utaanza leo, utamaliza Thursday. You have to join us from 6 in the evening, from 6 in the morning, 6 to the evening. Are you getting this one? Tomorrow is our day. Rũciũ nĩguo mũthenya wa kũrĩkĩrĩria. Hallelujah. Can somebody say amen? Can somebody say hallelujah? Can somebody say this is my word? Can somebody say mafumbo yanafumbuliwa? Viera Mombi, are you getting this one? Mary Mwende? Agi agi. Niwe wae, niwe wa uvo. Uvo usu ni museo vyu. Hello, Maeki Kwambuka, Agnes Mwangi, Mary Njoki, Ruthuno. Mimi nataka mtu anayeshika maneno haya. Priska Muthoni Mushiru, nataka mtu anayeshika maneno haya. Hiyo mapepo yote, hayo mafimbo, hayo mafumbo ya kufata kazi leo, kesho hauko kazi, kesho tunayafumbua. Hakuna tena kukosa kazi ukipatapata. Ile kazi utapata ni kazi mfululizo mpaka umalize mambo yako. Ni atia we. Hatutapatia shetani kazi tena. Ni wakati wa kufunuliwa mafumbo. Ni wakati wa kufunuliwa mafumbo. Ni wakati wa kufunuliwa mafumbo. Ni wakati wa kujibiwa maswali. Ni wakati wa panga iliyotolewa kuangamiza watu wa Mungu irudishwe, maana sava imekwisha punguka, na wakati sava inafunguka, we have an answer. Tuko na kila jibu la kila swali ambao tulikuwa tunajiuliza. Nataka uchukue kalamu yako utie kikomo hapo. Kesho tunaendelea kutoka 22b. Tumesoma mstari wa A. Kesho tunasoma 22b. Hello. Sasa hapo tia kikomo. Are you getting this one? Sasa hapo tia nini? Kikomo. Kufikia hapo, kuanzia jana na leo mahali tumefika, ni nani huyo anasema, oh yes man of God, kuna kitu nimesoma sikuwa najua. Nimesikia sava imeanza kufunguka, na ndukeyugithie na ndukahenanie haha. Wahenania nĩ kĩgongona nĩ ũkũhĩa nĩ mwaki. Kama umesikia kutoka jana mpaka leo mahali tumeweka kikomo, kuna mambo yameanza kubadilika in the spiritual realm. Hebu nione kwa ishara ya kuinua mkono wako. Kabla niombe, nataka nione kwa ishara ya mkono. Mimi nimeshaona kuanzia jana sava imefunguka. Yes, asante wale wanasema nimesoma kitu. Yes, asante sana. God bless you. Wale wanasema nimesoma, nimesoma. Wale mtarudia hapa, ninaomba mrudie sana kwa umakini. Rudie kwa umakini, sio ku forward forward. Rudia mainjili kwa umakini. It is for your own benefit. Kiugo gĩkĩ gĩkũhunjĩria ngoragwo thomete. It is not my word. It is God's word. Amen. So I want us to pray, na najua tutabarikiwa in Jesus name. Inua mikono yako tuombe. Asante sana mfalme wa mbingu na hata nchi, ewe Baba wa kuinuliwa, ewe Mungu wa kutukuzwa na kuheshimu na kuinua. Nasema ni asanti kwa wema, ukuu, utukufu, baraka, fadhili. Asanti kwa sababu ya neno lako.
Mimi ninajua siku ya kesho katika kutamatisha injili hii tuliyo nayo. I know my God, I know my Father, I know King of all glory, I know King of all mercies, ya kwamba kuna kitu kitakuwa kimefanyika, kuna kitu kitakuwa kimetendeka, kuna milango itakuwa imefunguka, kuna ushindi utakuwa umepatikana, kuna neema itakuwa juu ya watu wako. Tubariki Bwana, tuinue, tupe nguvu ya kumaliza mwendo huu wa maombi tukiwa pamoja, tukiwa salama kwa utukufu wa jina lako. In Jesus name tumeomba na kuamini, hebu tuseme amina. Amen, amen, amen. Tunakutana saa 2 papa hapa kwenye ibada ya Kikuyu. Karibuni, Mungu awabariki, awatende mambo mema. Our friends, wherever you are, God bless you. We love you. Watu wa YouTube, Mungu awabariki sana na awatende mambo mema. Nambari yangu ya simu ni 0720 247 136, 0720 247 136. Pengine hukuwa hapa tulipokuwa tunafanya mchango wa kujenga kanisa, ungependa kufanya huo mchango, that is my number. Feel at home, feel appreciated. I love you all. Nataka niwasajili.